Nitakuwa mtovu wa shukurani na mwizi wa fadhila nisipomshukuru mratibu wa Gift of Hope ambaye pia ni mwenyekiti wa Bomboka kwa kuwa mbunifu na kuona kwamba anapaswa awalinde na kuwalea wachezaji wake katika bima kwa kupitia taasisi anayoiongoza na kuitumikia. Nimpongeze sana. Lakini mimi Bomboka nina historia nayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, katika timu za miaka mingi Tanga, basi Bomboka ni timu iliyokuwepo wakati zikiwepo kina Maumau, Mzalendo na Kiskola, Mchaka Mchaka, Cabo Delgado, ndio timu zilizokuweko miaka hiyo ya 80 na 90 ya mwanzo. Umeona? Kwa hiyo Bomboka timu ambayo imeweza kuvuka kwa yote na kufika hapa mpaka leo inakuja kutana na timu imeanzishwa na mwenyekiti wetu wa mkoa ya Eagle FC ya pale Mzingani. Kwa hiyo hongera sana Bomboka kwa kuweza kuhimili vipindi vyote na mpaka leo kufika hapa. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, pia usishangazwe sana kwa timu kama Bomboka kufikia jambo hili, ni kama yale yaliyotokea juzi ya Ihefu. Umeona eh? Pale Waswahili wasema udhani yapo sipo kumbe ndipo. Na hii inatusaidia nyinyi kina Eagle na timu nyingine msiwe na overconfidence sana, kumbe kuna mambo mengine yanafanyika na ni maajabu, mnaweza mkaona hayawezekani, kumbe yanawezekana. Kwa vitu vilivyofanyika na Bomboka nao wameamua kufanya vya kwao vya aina yao. Kwa hiyo mimi niwapongeze sana, na kama ulivyosema Mheshimiwa Mwenyekiti kwamba ikifika msimu mingine ya ligi utatumia utashi wako wa kiuongozi ndani ya chama cha mpira wa miguu, basi miongoni mwa matakwa ya kanuni kuweka na hii nayo ikiwa kanuni, kwa sababu itatusaidia kuwalinda na kuwaenzi wachezaji wetu, na tutaanza kuwashughulikia labda sasa hali itakapokuwa ngumu zaidi huko mbele. Lakini kuanzia kwenye levo ya zahanati, levo ya kituo cha afya mpaka levo ya hospitali ya rufaa, bima hizi zinafanya kazi. Na bima kufanya kazi mpaka levo ya hospitali ya rufaa Bombo, hatutegemei wachezaji wetu waende mbali zaidi ya hapo, kwa sababu pale tuna madaktari bingwa, tuna vifaa vya kisasa, tuna ultrasound, tuna x-ray, kuna CT scan. Sasa tunahitaji kitu gani? Na tuna madaktari wabobezi wa mifupa, tuna madaktari wabobezi wa physician ambao ni madaktari wa mambo ya ndani, tuna madaktari wabobezi wa mambo yote ya msingi. Kwa hiyo ninaamini kwamba changamoto yote itakayomkuta mchezaji basi pale itakuwa ndio. Mheshimiwa Mwenyekiti, na wa Bomboka na wote wa Bomboka, sisi kama kwanza tunamshukuru mratibu wa Gift of Hope. Wamefanya kazi kwa wananchi cha Mapinduzi sana, na fursa toa kwa watu wa Tanga na wa Tanzania wote kwa ujumla utaratibu wa kutengeneza bima maisha ya mwananchi wa kawaida, kwa sababu maradhi hayana hodi, na ukitoa shilingi 30,000 ni wastani wa shilingi 1,000 kwa mwezi. Sasa hebu ni wastani wa shilingi 1,000 kwa mwezi, piga hesabu ni wastani wa shilingi ngapi kwa mwaka? Ni wastani kama shilingi 300 au 200 kwa mwaka kwa siku. Umeona? Sasa bado tunaona 30,000 ni ndogo sana kulingana na uhitaji wa bima. Lakini sasa sio kwa mtu mmoja. Bima watu sita, inamtibu baba na mtoto, na sio mtoto mmoja, inatibu watoto wanne. Mheshimiwa Mwenyekiti, umuhimu wa bima. Nimepiga hesabu hapa, nilikuwa nimehafilika pale, Ni shilingi 81. Approximate ukichanganya ni shilingi 82. Sasa shilingi 82, yani ukiamka kwa siku shilingi 82 yako inakupa uhakika wa kutibiwa mtoto wako, watoto wako wanne, inakupa uhakika wa kutibiwa mkeo, inakupa uhakika wa kutibiwa mwenyewe. Shilingi 82, hata shilingi 100 haijafika. Hatuoni kwamba hicho ni kitu kikubwa sana? Sasa nikizungumza hivyo, kama ni kweli, basi sisi tuwe mabalozi wazuri. Sasa mtu mwingine anasema saa nyingine nimekwenda hospitali sikupata dawa. Inawezekana kwa changamoto moja mbili tatu usipate dawa uliyoandikiwa ukapewa dawa mbadala, ama usipate zote ukapewa dawa nyingine. Nataka niwaambie ndugu zangu, daktari wa kawaida, daktari clinician, yani tabibu msaidizi, shilingi 5,000 kwa kumuona mara moja. Sasa shilingi 80 yako ukenda ukamuona yule daktari, mfano ukamuona tu akakuandikia dawa dogo hilo dogo hilo, ukamuona tu akakwambia nenda maabara kapime malaria, alafu malaria ukaonekana huna, akakupa ushauri. Sasa hebu tuwatoe taka hiyo ndugu zetu, jamaa zetu, tukate hii bima ya shilingi 30,000 ili wananchi wetu wasipate masumbuko na masumbuko. Hivi dunia hii ni ya sayansi na teknolojia, unatembea barabarani kuna keli. Sihi wananchi wenzangu wa jiji la Tanga na sisi tulioko hapa tuone huu mfano uliofanywa na mratibu wa Gift of Hope ni kitu cha kuigwa na kitu cha kuendelezwa kwa maslahi mapana ya watu wa Tanga.
Usisahau kusubscribe YouTube channel The Fresh TV Online.